Tunafanya maadhimisho ya siku ya sickle cell. Wataalamu wa idara ya afya kitengo cha sickle cell wilaya ya Bagamoyo wakishirikiana na Sickle Cell Patient Community of Tanzania kutoka Dar es Salaam na madaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba Sayansi cha Muhimbili MUHAS kitengo cha sickle cell Programa, leo watatoa elimu ya afya kufanya upimaji wa sickle cell kwa wananchi wa wilaya ya Bagamoyo sambamba na ukusanyaji wa damu salama kwa ajili ya wagonjwa wa sickle cell ambao ni tatizo kubwa katika wilaya yetu. 5% ya watu duniani wana vinasaba vya sickle cell, yani sickle cell trait, na kuna sehemu ambazo wastani huu unafikia 25%. Nchini Tanzania 15% mpaka 20% ya watu wote wanaishi na vinasaba vya sickle cell. Hii ni sawa na watu milioni 7.5 hadi milioni 10 ya Watanzania. Watu wengi sana, zaidi ya 95% watu wenye sickle cell trait hawajui kama wanaishi na vinasaba vya sickle cell. Ndugu mgeni rasmi, Bagamoyo ni moja kati ya halmashauri 9 za mkoa wa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya wagonjwa 200 wenye sickle cell na wanapatiwa huduma kwenye kliniki ya Bagamoyo hospitali.
Na ina jumla
Wagonjwa hawa walipatikana baada ya wataalamu wa idara ya afya kitengo cha sickle cell kujitolea wakishirikiana na Sickle Cell Program Community of Tanzania na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Tiba Sayansi Muhimbili kitengo cha sickle cell kuwapima kwenye jamii. Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imekuwa ni halmashauri ya kwanza kufunguliwa kliniki ya sickle cell Tanzania iliyofunguliwa tarehe 14 mwezi wa 9 2020. Kliniki nyingi zinafunguliwa hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za kanda na hospitali ya taifa Muhimbili. Hii imesaidia kuwasogezea wananchi wa Bagamoyo wenye sickle cell huduma karibu. Changamoto zinazotukabili, hatuna jengo kwa ajili ya kliniki ya sickle cell kwa sababu kwa sasa tunatumia chumba kidogo sana. Upungufu wa rasilimali fedha katika mchakato mzima wa kupambana na tatizo la sickle cell wilaya ya Bagamoyo kwa kufanya huduma za mkoba. Uelewa mdogo wa wananchi na baadhi ya watoa huduma kuhusu ugonjwa wa sickle cell.
Kwa wananchi wa wilaya ya Bagamoyo sambamba na ukusanyaji wa damu salama kwa ajili ya wagonjwa wa sickle cell ambao ni tatizo kubwa katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Ni tambua sickle cell, tushirikiane kuimarisha huduma. Ndugu wananchi, sickle cell ni ugonjwa wa kurithi unaosababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida katika umbo la chembechembe nyekundu za damu. Kwa kawaida chembechembe nyekundu za damu zina umbo la mviringo ambalo huzirahisisha kupita kwenye mishipa midogo ya damu ili kusafirisha hewa safi ya oksijeni katika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell, seli hizi huwa tofauti, zinanata na zinafanana na umbo la mwezi mchanga au mundu au pia ndizi. Kwa mfano zile ndizi kubwa jinsi zilivyojikunja, basi chembe chembe hizo zinakuwa hivyo. Napenda kuwaasa wananchi wa Bagamoyo kwamba kama nilivyosema hapo awali, ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni wa kurithi. Ugonjwa huu tusidhani kwamba ni ugonjwa unaosababisha na mambo ya kishirikina. Ni ugonjwa ambao mtu anazaliwa nao na chembechembe hizo za damu zinakuwa katika hali hiyo ya mundu. Kwa hiyo zikiwa katika hali hiyo ya mundu, ina maana kwamba hata ubebaji wake wa hewa ya oksijeni, nadhani tunafahamu kwamba mwili unahitaji hewa ya oksijeni ili uweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo inapokuwa katika sura ya mundu au ndizi, ina maana kwamba inashindwa kubeba oksijeni ya kutosha au inashindwa kabisa kubeba oksijeni. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwili unakosa oksijeni ya kutosha. Na mwili ukikosa oksijeni ya kutosha, ina maana kwamba tayari mwili lazima uwe dhaifu, kwa sababu oksijeni ina kazi ya kupeleka hiyo chembechembe nyekundu zina kazi za kupeleka damu ambazo ndio hizo chembechembe oksijeni kwenye tishu ambazo kule ikishafanya kazi ndio inatuzalishia nguvu na inatoa hewa ukaa ambayo inarudishwa tena na chembechembe hizo hizo Mwisho wa siku inapelekwa kwenye mapafu na tunapumua, tunatoa hewa ya ukaa. Kwa hiyo mwili ulivyo ni kama vile injini ya gari. Injini ya gari ili iwe na nguvu lazima kuwe na mafuta na hewa. Na sisi ili tuwe na nguvu lazima kuwe na chakula tule, na kile chakula kikiingia katika mwili wetu basi kipate oksijeni ili mwisho wa siku kiweze kuzalisha nguvu, joto, na mwisho wa siku tuendelee kuishi. Kwa hiyo niwapongeze sana wale ambao ni mashujaa wa sickle cell, kwa sababu maeneo mengi watu wamekuwa wanawaza kwamba inawezekana huyu mtu kwa nini anaishiwa damu, kwa sababu wanawaza kwamba inawezekana huyu labda ametupiwa jini. Nadhani mtakubaliana na mimi ndugu wananchi kwamba mara nyingi sisi kwetu, sisi watu wa pwani, Waswahili, huwa tunadhani kabisa katupiwa subiani. Tunaambiwa subiani huyu, huyu ndio anayemaliza damu huyu. Haiwezekani tumuongezee damu ndani ya muda mfupi alafu damu ikauke. Jini huyu ni mbaya sana. Kwa hiyo tunakimbilia kwenda kwa mafundi, na mafundi tukifika wanatudanganya, na tunachukua muda mrefu sana kuzunguka kwa mafundi wengi, na mpaka hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo tunavyoona hali imekuwa mbaya ndio tunakimbilia hospitali. Tunakuwa tumechelewa na unakuta kwamba tumempoteza mtu wetu, mpendwa wetu, mgonjwa wetu. Nimpongeze sana Bi Fatma. Fatma, hongera sana kwa kupambana, kwa sababu kwa umri uliofikia wewe ni zaidi, yani ni zaidi sijui ya ni kitu gani niseme. Kwa hiyo wewe utakuwa mwalimu mzuri kuwaambia watu kwamba hili sio jini, sio subiani huyu. Haya ni matatizo ambayo watu wanazaliwa nao, lakini mwisho wa siku unaweza ukaishi nayo kama wewe ulivyoishi nayo hayo matatizo, umeendelea na shughuli zako na umeweza kutoa kizazi kingine.
Nimetimiza miaka 70 years. Ujumbe wangu, watu wasiwe wanajifikiria kama ugonjwa huu wa kuwatenga wenzao, sio. Huu sio utengo wa kumtenga mwenzio. Huu ugonjwa ni wa kawaida tu, Mungu keshatupa na tunaupokea vizuri. Kwa hali hiyo tusijitenge na wenzetu, au msitutenge kama tulivyo. Mimi sasa hivi na umri huo na nina watoto watatu na wajukuu 4. Nashukuru wote hawakupata matatizo haya. Tuwe na wasiwasi kwa matatizo haya. Wakiona hivyo, wewe unamwambia mtoto wako unampeleka hospitali na elimu unampa vile vile. Alafu na kama mtu una kazini, mbona darafa iko kazini na nani siko.
Duniani kote watoto zaidi ya 300,000 huzaliwa na ugonjwa wa sickle cell kila mwaka. Nchini Tanzania takriban watoto 11,000 huzaliwa na ugonjwa wa sickle cell kila mwaka. Hii ni sawa na watoto 11 kati ya watoto 1,000 wanaozaliwa. Aidha, tafiti zinaelezea asilimia 20 mpaka asilimia 15 mpaka 20 ya Watanzania wana vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell, yani sickle cell trait. Ugonjwa wa sickle cell unachangia asilimia 6.7 ya vifo vyote vya watoto walio chini ya miaka 5, ikiwa ni sawa na watoto 7 kati ya watoto 100 wanaofariki kila mwaka nchini. Kujua sisi mashujaa wa sickle cell, kila siku inayoenda kwa Mungu tunatakiwa kutumia dawa. Kuna ambao tunatumia folic acid, kuna watoto ambao wanatumia folic acid na Pen V. Kupitia wataalamu wetu, watafiti wetu wameweza kutusaidia na kupata dawa inayoitwa hydroxyurea. Naomba tu niseme kuwa hii dawa, mgeni rasmi, ni life changing. It's a game changer kwa washujaa wa sickle cell. Mimi nimekuwa naitumia hii dawa.
Mimi kliniki yangu ilikuwa naenda Muhimbili, lakini sasa hivi nafanyia Bagamoyo hapa hapa. Wametupunguzia gharama, muda. Yaani ninachoomba serikali kwamba watuongezee jengo kwa ajili ya kufanyia kliniki.
Na pia watuletee madaktari wa kutosha, tuzidishiwe elimu na hata pia mitaani watu waelimishwe.
Tunaamini kabisa mambo yataenda vizuri. Kwa swala la madaktari, tutaendelea kuweka zamu mbalimbali ili kuwe na madaktari wa kutosha katika kliniki yetu. Lakini pia tutajitahidi, tutaangalia gharama za uagizaji wa dawa hii ya hydroxyurea ili tuweze kuipata kwa ajili ya mashujaa wetu. Kwa hiyo naamini na mfamasia wetu wa wilaya yupo, atalifanyia kazi hili, tutaweza kuiagiza. Lakini pia gharama kama zitakuwa kubwa sana, hatutachoka kuwaambia na kuwaomba wadau wetu ili watusaidie tuweze kupata dawa hizi kwa wakati na dawa za kutosha ili kila mmoja aweze kupata huduma hii.
Na mashujaa wa lelo. Shu, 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 shu. Makofi kidogo. Wa.